Na rais hapa katika Igembe, hao wamekuwa na shida ya kunyanyaswa na wakora, kuiba ng'ombe zao na kuua watu wetu. Na ningetaka nimuhakikishie ya kwamba serikali yetu ikiongozwa na Rais William Ruto na minister wetu wa usalama Profesa Kithure Kindiki, mipango imefanywa kabambe ya kuhangaisha hiyo wakora na kuhakikisha hakuna mtu ataiba ng'ombe zenu na hakuna mtu ataua akina mama. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Pia nataka niseme asanti kwa huyu John Paul, huyu mjumbe wenu, huyu kijana shupavu. Hau mutiahĩngĩcire. Nĩ mũkũnyitĩrĩra kamwana gaka? Nĩ mũgũgakũria? Huyu kijana ako na mpango mzuri na ananisaidia, na rais na mimi tunafurahi sana na kazi yake kwa sababu ako na maono na tutaendelea kumsaidia. Na sisi watu wa Igembe tungetaka kumhakikishia, siku mumepigia huyu rais kura, hakuna pahali mlijichanganya. Huyu rais ako na mpango na ako na maono, na sisi ndio tuko na ile pale. Saa 10 ametuamusha twende kazi. Hata ningetaka munitetee kwake, akubali nisiamke saa 10, niamke 11. Mtanitetea? Eh? Mtanitetea kwa rais? Andu akwa kai mwaduga? Kai mwaduga? Mtanitetea kwa rais? Huyu rais ametuhangaisha. Huyu Mithika Linturi mnaona alikuwa na mwili kubwa, ameanza kuisha. Rais anamsukuma apange mambo ya kilimo. Mnataka rais atusukume ama atusukume? Rais asukume sisi? Inyuĩ anga mũtirĩ na mwana mwĩtaciarĩire. Watu ya Igembe tungetaka kusema huyu rais wetu, ningetaka kuuliza kila mtu katika hii Meru na katika kila mlima Kenya na Kenya kwa jumla, kwa muda mrefu hatujakuwa na kiongozi who is hard working, ambaye halali, ambaye anafikiria mambo ya kubadilisha Kenya, na ni kiongozi pia ako na bidii, ako na ushupavu. Ningetaka tumshikilie. Nitoko mwenyitirira. Na rais ameweka ahadi yake kwa mambo ya miraa. Mambo ya miraa, rais ametimiza ahadi yake kwa Wameru. Kwanza alichukua kijana yenu ya hapa nyumbani, Mithika Linturi, ndio waziri wetu wa kilimo, apange kilimo ya miraa na mazao zingine. Sio ni sawa sawa? Na vile rais mlimuomba siku ile, huyu Kubai Kiringo sasa ndio balozi wetu katika Somalia. So hii mambo ya miraa, tafadhali watu ya Igembe, msiulize rais tena ama mimi. Hii maneno ya miraa ikiharibika, mtu ya kuulizwa ni Mithika Linturi na Kubai Iringo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Si ni watoto wenu? Si wamezaliwa hapa kwa miraa? Linturi apange ukulima wa miraa na mambo zingine, nayo Kiringo aende atafute soko, mambo yenu itakuwa sawa sawa. Ni mwake na andũ aitũ. Rais amesema atalala hapa, mumepanga vile atalala? Nĩ mũbangĩte? Mũbangĩte atĩa? Yeah? Ĩ heho nayo mũgwĩka atĩa? Nĩ mũbangĩte? Mimi pia nilale? Mumenipangia? Mumepanga namna gani? Haya, asante. Haya, kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Harambee! Harambee! Kuna watu walikuwa wamepangwa na ile mzee wa kitendawili, wanatengeneza ile kitu inaitwa opinion poll. Wanasema ati William Ruto amepoteza umaarufu wake hapa Meru. Ni uongo, si uongo? Ni uongo, si uongo? Mliwaona hapa wakiuliza nyinyi maswali kweli? Tungetaka kuambia wewe mtu ya kitendawili, watu yako ya Infotrack, hii ni ngome ya Rais William Ruto hapa katika Meru. Tumekubaliana? Harambee! Mungu awabariki, asanteni sana.